Haleluya. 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 Sema mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, umejaa rehema na neema. Ni nani kama wewe? Mtakatifu. Sema haleluya.
Hebu ungana pamoja nasi asubuhi ya leo kumshukuru Mungu tena pale ambako Mungu amekupa neema ya kuiona siku hii ya leo, kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Ni Mungu wa ajabu katikati ya miungu wa Asante kwa ajili ya saa na majira na wakati wa leo. Ni wewe umetuamsha wenye nguvu na afya. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Mfalme. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na asante kwa ajili ya watoto wako. Uhimidiwe kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani, unatushindia kila siku itwapo leo. Na asubuhi ya leo tunajifunika na damu yako ya thamani. Tunazivunja kazi zote za adui na hila zote za kuzimu, kila hekima na kila maarifa na kila ufahamu wa kipepo. Tunavunja hekima yote ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunang'oa mapando yote ya uharibifu na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pembe za uasi na hekima yote ya kuzimu na maarifa yoyote ya kipepo yanayosimama kushindana na neno lako, tunazifunga hizo nguvu za giza na kuzitupa nje kwa damu inenayo mema. Bwana, ulibariki kanisa lako tena asubuhi ya leo. Pende kusema na kanisa lako, utume neno lako lisikurudie bure, lakini uweza wako wa kimbingu ukapate kutufunika. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Mungu wa majeshi, uifunike nyumba hii na utukufu wako wewe peke yako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunang'oa kila hekima ya kuzimu na maarifa yote ya kipepo kwa damu ya Yesu. Mwokozi wa ulimwengu, ulibariki kanisa lako, wafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Wewe peke yako ukaseme na kanisa lako, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Na mimi asubuhi ya leo ninawaombea wote wenye shida za mwilini na za rohoni, wanaopita katika vipindi vigumu maishani mwao, hata uwainue tena kwa upya. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa waliolala hospitalini na majumbani na wale walioko hapa, neno la pumzi ya uzima, Roho Mtakatifu okoae na kuponya na kuhuisha ukaonekane katika maisha yao. Tunauliza damu ya Yesu ikapenye kwenye mifupa na nyama na misuli na chembe za damu na roho ya uponyaji. Tunawaombea hata ndugu zetu waliokwenda India na mahospitali mbalimbali ya mataifa mbalimbali duniani kwa shauri la uzima na afya katika miili yao. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, na mimi ninaamini juu ya neno lako ya kwamba nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Baba, ninakusihi ukapate kurudisha afya na ukaponye jeraha za watoto wako zote kwa damu ya Yesu. Udhihirike na kuonekana na nguvu yako ya ajabu. Baba yangu mpenzi, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, na nguvu ya ukombozi na uzima na uponyaji vikapate kuonekana juu yao. Naiombea juma hili lote, siku hii ya Jumatatu na katika wiki nzima. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Tunanunua juma hili lote kwa damu ya Yesu. Tunafunika juma hili na siku zake zote kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hekima ya kiganga, maarifa ya kichawi, manguvu ya giza, maroho ya mauti, tunayafunga na kuyatupa nje kwa jina la Yesu.
Tunang'oa mapando yote ya kuzimu na maroho ya uharibifu kila mahali ambako adui alikuwa amepanda mbegu za uharibifu. Tunavunja manguvu yote ya mauti, kila maapizo, kila manuizo, kila hekima iliyokusudiwa na kuzimu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Baba, ninafunika watoto wako wote wanaotusikia kwa damu ya Yesu. Ninaombea radio, naombea television hii ya Upendo TV, naombea na TV yetu ya online. Bwana, tunawafunika wasikilizaji wote kwa damu ya Yesu pamoja na watazamaji. Ninaachilia nguvu yako ya kimbingu asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana hata sasa, ukawahudumie watoto wako. Ninaachilia hivyo vyombo vikafanyike kuwa madhabahu kwa damu ya Yesu. Ninavipaka na damu inenayo mema, damu ya Yesu Kristo. Kila hekima za kiganga, maroho ya kifreemason, nguvu iliyopo katika mapete na mikufu ya Freemason, kila hekima ya kuzimu, kila maarifa na utendaji wake, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninauliza moto, moto kwa damu ya Yesu. Kila hekima ya kuzimu, hekima yako sio kitu. Tunaenda kukemea kazi zote za adui. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na akukemee shetani. Hauna nafasi, hauna urithi wala sehemu juu ya kazi ya Mungu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako pameshikiliwa kwenye ulimwengu. Ee Bwana, niinue, nisimame. Ee Bwana. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Alafu naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory inayorushwa kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Nina miaka miwili tangu nimefunga vyombo hivi hapa. Tangu tumekuwa na hivi vyombo vipya, tuna miaka miwili haijawahi kutokea hivi. Yaani haijawahi tokea maruerue ya hivi. Lakini bila shaka kuna watu waliokusudiwa kuponywa kwenye maisha yao. Kwa hiyo nawakaribisha wote katika nyumba ya Bwana, ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotusikiliza kwa njia ya TV, radio, TV, Upendo TV. Bahati nzuri tuko live Tanzania nzima kwa television ya kanisa Upendo TV, lakini pia radio yetu ya Upendo, na wale wanaotutazama kwa kutumia TV online dunia nzima. Nawakaribisha ninyi nyote katika ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Alafu hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Naendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Bwana, wachungaji ambao wako hapa pamoja nasi kwa ajili ya huduma ya Pastoral Care and Counseling ambayo pia itaendelea leo saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunaendelea kusisitiza juu ya ushauri na utunzaji kichungaji na maombi ya mtu mmoja mmoja, na tunamshukuru Mungu sana. Tumekuwa na juma la baraka huu mwezi wa 9 kwetu katika usharika wa Kijitonyama ni mwezi wa utunzaji na ushauri kichungaji na ni mwezi wa kichungaji. Bwana asifiwe. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 na mstari wa 32. God. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 na mstari wa 32. Samueli wa kwanza mlango wa 17 na mstari wa 32. Lakini pia utasoma kitabu cha Luka ule mlango wa 21 mstari wa 25 mpaka 26. Luka mlango wa 21 mstari wa 25 mpaka wa 26. Na mimi naomba nianzie kitabu cha Agano Jipya, Luka mlango wa 21 mstari wa 25 mpaka wa 26. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Mstari wa 26, watu wakivunjika moyo kwa hofu, watu wakivunjika mioyo kwa hofu, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 33. Injili ya Yohana mlango wa 16 na mstari wa 33. Biblia inasema hivi. Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa soma pamoja nami kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 40 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 40 1-2. Biblia inasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Na sasa hebu tuangalie hicho kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32, ambalo ndio neno kuu linalotuongoza katika mafundisho haya ya wiki hizi chache. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Na kama Biblia hiyo ni ya kwako, tutakuomba tafadhali tusaidie kuunderline neno kuu ndio hili: asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Mtu yeyote asizimie moyo kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Kwa neno kuu katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32 linasema, asizimie moyo mtu yeyote. Ana elimu au hana elimu, mrefu au mfupi, mwembamba au mnene, mjinga au mwerevu, kimbaombao au bonge, asizimie moyo mtu yeyote. Alo, hebu tuwekee ule mstari. Mimi nafikiri huko kule, kumbe naongea peke yangu. Hebu weka huo mstari, neno kuu la Samueli. Aha. Hebu naomba tusome wote kwa pamoja. Asizimie, 1 2 3. Asizimie moyo mtu yeyote. Ishia hapo. Rudia tena. Rudia tena. Asizimie moyo mtu yeyote. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa sababu wewe unaishi, unamiliki na kutawala. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Na wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Unalituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu wa radio anayetusikiliza saa hii. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu wa Upendo TV, na asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia na TV online dunia nzima. Basi Mwokozi wa ulimwengu, ninawataja kwa majina yao madhabahuni pako na wale watakaotusikia baadaye. Jehova, tunajifunika na damu inenayo mema. Tunakataa roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na kila uharibifu na hekima yote ya kuzimu tunaifunga na kuitupa nje. Asante kwa sababu wewe ni Bwana utakayesema na ulimwengu. Jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa liseme amen. Alafu inua mkono wako, pigia Bwana makofi mengi. Haleluya.
Wapendwa mabibi na mabwana, kwa siku chache tutakuwa na darasa, na ninajua ya kwamba Mungu amekusudia kuwafungua watu na Mungu amekusudia kusema na mioyo yetu. Darasa hili litakuwa linahusiana sana na mambo ya kutimiza ndoto na maono, kufanya implementations ya visions na dreams mbalimbali ambazo tunazo katika maisha yetu. Asubuhi ya leo pengine nitapata nafasi ya kuketisha somo au kulikalisha, likishakaa tutaendelea. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo tutazungumza kwa kiwango cha hali ya juu juu ya masuala ya religious economy kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Religious economy in Bible perspectives. Na tutaangalia mambo kadhaa ambayo Mungu anataka kusema na mioyo yetu. Naweza nikakiri nimewahi kufundisha mambo mengi ya kiuchumi, uchumi katika Biblia, lakini nafikiri hili ambalo tunaliangalia ndani ya wiki mbili, tufundisha wiki mbili, kimpendeza Bwana, ni miongoni mwa masomo magumu. Kwa hiyo sikushangaa kuona shetani akihangaika na vyombo asubuhi ya leo. Najua ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mawazo ya amani. Najua ya kwamba utatuombea ili kwa neema ya Mungu tuweze kufikia kwenye yale malengo ambayo ni malengo ya kimbingu. Na asubuhi hii kichwa chetu cha somo kinazungumza juu ya usizimie moyo. Usizimie moyo. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako usizimie moyo. Tikise tena na wapili, mwambie usizimie moyo. Alafu tuko kwenye mabano pale, tunataka kuzungumza kidogo na tutafafanua sana the power of I am. And I like, napenda wimbo unasema I know who I am. So the power of I am. Nguvu ya kufahamu uwepo wako, kwa nini upo, na hasa utambulisho wako sahihi. Ukumbuke ya kwamba Mungu mwenyewe anasema I am that I am. Hilo ni jina la Mungu. Na Yesu Kristo mwenyewe alinukuu. Kuna wakati pia alijiita, Kiswahili chake kinasema mimi niko ambaye niko. Katika masuala ya kitheolojia tuna mambo kadhaa, na watheolojia hapa wataendelea kufanya ufafanuzi katika kitabu cha Injili ya Yohana, several I ams. Katika mimi ndimi njia, kweli na uzima, mimi ni mkate, mimi ndi chakula cha uzima kishukacho kutoka mbinguni. Kwa hiyo baadaye wachungaji watanisaidia kufanya exegesis kuona several I ams katika kitabu hicho cha Yohana. Lakini Yesu mwenyewe alipokutana na Wayahudi akawaambia, mimi nitalivunja kanisa hili, hekalu hili, tena nitalijenga kwa siku tatu. Akaambia, wewe ni mtoto mdogo tu na unatuambia kama ulikuwepo kabla ya Ibrahim. Yesu akawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Hello? So the power of I am. Lakini nataka kuzungumza hapa juu ya usizimie moyo, na kwa nini Biblia inazungumza sana juu ya usizimie moyo. Lakini yale ambayo pia nimepata nafasi ya kusoma katika vitabu mbalimbali vya Isaya, Luka, Yohana. Kitabu cha Yohana Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia katika kitabu cha Isaya Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, sema na moyo wa Yerusalemu ukauambie vita vyake vimekwisha. Lakini katika kitabu cha Luka ambacho nimesoma, Biblia inasema ya kwamba na watu wengi wakivunjika mioyo, watu wengi wakivunjika mioyo. Kwa tujaribu kuangalia madhara ya kuvunjika moyo na namna ambavyo watu wengi wanatembea katika kipindi cha kuzimia.
Yaani watu wapo lakini wamezimia moyo. Na wakati unaoishi kwa sababu ya dhiki ya taifa au dhiki inayoipata dunia, most of people wanaishi lakini wamezimia moyo. Ukumbuke ya kwamba kuna mtu aliwahi kuishi zaidi ya miaka 15 mpaka 20, almost miaka 15 mpaka 20, na huyu anaitwa Yakobo akiwa amezimia moyo. Kwa hiyo unaweza ukaishi kipindi ambacho umezimia moyo na siku zote ni kama vile unaona giza na maruweruwe kwenye maisha yako. Katika Biblia mtu ambaye theologically anaonekana alitembea kipindi kirefu cha kuzimia moyo ni Yakobo, wakati mwanawe Yusufu alipopotea. Na siku alipoona magari, Biblia inasema roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Almost 15 to 20 years anaishi maisha ambayo anatembea akiwa amezimia moyo. Alipoamka, alipofufuka, alipopata relief, moyo wake ulipoinuka tena, akasema yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitaenda nionane naye kabla sijafa. Okay. Na mambo machache hapa ya kusummarize kabla sijakuruhusu kwenda kazini au kabla ya dakika zangu 10 hazijaisha hapa. Kwanza kabisa ni juu ya neno kuu. Tunazungumza neno kuu katika kitabu cha Samueli ule mlango wa 30, mlango wa 17 na mstari wa 32. Mtu yeyote asizimie moyo au asizimie moyo mtu yeyote. Daudi, I'm sorry, asizimie moyo mtu yeyote. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Huko mbele utakuta Daudi anazungumza the power of I am. Anamwambia usiogope Sauli, mimi ninachunga kondoo, mimi the power of I am, mimi nachunga kondoo za baba yangu. Akitokea dubu au simba, mimi the power of I am, ninaenda kumnyang'anya huyo simba katika makucha na katika mdomo, na mnyang'anya huyo mwanakondoo. Na Mungu aliyeniokoa, the power of I am, na dubu na simba hawa ataniokoa, the power of I am, the power of I am. Na Mungu aliyeniokoa na simba hawa ataniokoa pia na Mfilisti huyu nilipokuwa porini, the power of I am. Mabibi na mabwana, ndoto na maono na kitu unachotaka kufanya kimefungwa katika maisha yako na nguvu ya kujitambua wewe ni nani. Na usiruhusu dunia ikupe utambulisho kwa sababu haina utambulisho sahihi juu yako. Your true identity, utambulisho wako sahihi unatoka kwa Mungu peke yake na sio kwa mwanadamu mwingine awaye yoyote ambaye unakutana naye mahali popote. Hata mume wako hana tafsiri sahihi ya wewe ni nani, wala mke wako hana tafsiri ya sahihi ya wewe ni nani, wala mtu unayekutana naye kazini baada ya kugraduate unakutana kwenye ajira hana tafsiri sahihi ya kwamba wewe ni nani. Ni lazima ndani yako uwe na nguvu ya kuzungumza kama Mungu wako anavyojiita, mimi niko ambaye niko, the power of I am. I am that I am. Sio kwa sababu mtaa umekupa jina gani au watu wamekupa jina gani. Hata wakati wa Yesu, Yesu aliwauliza, hivi watu wananisema mimi ni nani? Anaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wanamwambia, wengine wanasema Elia, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Isaya, wengine wanasema nabii yule. Yesu akawauliza, na ninyi je, mnanisema mimi ni nani? Kwa maana nyingine, watu wanaweza wakawa na address zao mbalimbali kukuhusu. Usiruhusu, narudia tena, ulimwengu ukuambie chochote kukuhusu, kwa sababu haukujui. Mungu aliyekuumba ndiye anayekujua. Na kama kuna watu ambao walikuwa wamesikia yale ambayo ulimwengu ulisema juu yao, acha asubuhi ya leo ubadilishe mtazamo, mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi alipokwenda kwenye vita, Na akakuta majeshi yameshindwa na Goliati anasimama kuwatukana asubuhi na jioni. Ndani ya Daudi alijua ya kwamba kila alichokuwa anakifanya Goliati juu ya taifa zima akiwepo pamoja na Sauli ni kuwazimisha mioyo, kwa sababu kuna wazima moyo duniani. Na nataka nikuambie, utakwenda taratibu, utakuta unaishi maisha ambayo ulishazimwa moyo, hujaatendi tu kwenye mortuary attendant, lakini umekutana na wazima moyo, mazingira yanayoweza kukuzima moyo wa dream ulionayo. I remember kitabu ambacho kwangu kama mhubiri na mwalimu wa religious economy kimenisaidia sana. Pale ambako mawazo ya filosofa, mtu ambaye aliweza kufikiri na akafanikiwa kufanya mambo makubwa na ya kijamii na kusaidia jamii kwa kiwango kikubwa sana. Hatuwezi kusahau contribution ya Dr. Reginald Mengi hayati. Lakini alipoandika kitabu chake I Can, I Must, I Will, the Spirit of Success. The Spirit of Success. Sometimes unaweza usielewe, lakini once unapozungumza habari za Daudi alipofika akakuta hawa watu si kwamba hawana Mungu ndani yao, si kwamba Mungu wa Israeli anayeweza kuwatetea hayupo katikati yao. Hawa watu wamezimia mioyo yao, na ukishazimia moyo, nothing done. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yamesimama, yamestop kwenye maisha yako. Ukienda kwa haraka kwa muombaji, atakwambia unapaswa upakwe mafuta, unapaswa ukanyage mafuta, unapaswa unyunyiziwe chumvi kama kachumbari. Lakini kiukweli umezimia moyo na umekutana na wazima moyo, kwa sababu wapo wazima moyo kuliko fire, kuliko magari ya fire. Yaani ukipulizwa unazimika. Na nataka nikwambie asilimia ya watu 90 nitakaoongea nao kwa wiki hizi mbili, asilimia 90, Roho Mtakatifu ameniambia asilimia 90 mpaka 95 watu wamezimia moyo, wamekutana na mapulizo ya wazima moyo, akina Goliath wazima moyo, na wameyeyuka ndani yao. Daudi akasema asizimie moyo mtu yeyote, si mrefu, sio mweusi, sio mweupe, sio mwembamba, sio mnene, si msomi, si asiyesoma, si mwanajeshi wala yoyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu mwambie tena jirani yako, usizimie moyo. Mwambie tena mwingine, usizimie moyo. Unajua kwa nini nazungumza hapa? Unaweza usielewe kwamba from your dream to destiny, kutoka ndoto mpaka hatima ya pale ambako unatazamia kwenda, ni mambo gani ambayo unakutana nayo njiani katika maisha ya kawaida. Hebu naomba nifanye presentation fupi hapa asubuhi ya leo, japokuwa hii picha nitazungumza mara nyingi. Ni picha actually na ni mchoro ambao binafsi nimeuona mara kadhaa. Aha. Sasa hili ndio neno kuu letu, asizimie mtu, asizimie moyo mtu yeyote. Sasa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, I'm very sorry, hamtaweza kuona hii picha, lakini wale wanaotufuatilia kwa TV online na wale wanaotufuatilia kwa TV Upendo TV, na nitaitumia mara kwa mara, nahamasisha wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, ambao ni wasikilizaji wa radio kindakindaki, na pengine saa hizi wanajigeuza upande wa pili hapo kitandani. Sasa waone umuhimu wa kuja kanisani, waone kile ambacho nakifundisha hapa. Na nitafanya presentation live every morning na evening. Punga mkono wako pamoja nami. Hapa pana mtu aliye na maono yake, kama unavyoona ameshika karabrasha la vision yake. Tunasema ni business proposal, ni vision. Anataka kuwa mchungaji, anataka kuwa mwimbaji, anataka kuwa muombaji, anataka kutimiza malengo fulani katika maisha yake. Ameshika proposal yake na inaitwa dream or vision. Kwa hiyo ana ndoto pale. Sasa ndoto ambayo anayo, wa kwanza barabara atakayopitia mpaka afike kule kwenye goal ambako tunasema ni hatima, kule juu kwenye goal, sema huyu mtu ameachieve ndoto yake, ama ya kuwa mke bora, ya kuwa mume bora. Ndoto ni ndoto kwa namna ya pekee, na kila mtu anayo ndoto yake. Wa kwanza nataka kujua, naongea na watu wenye ndoto hapa, manake asiyekuwa na ndoto ni maiti. Unajua, when you stop to think you start dying. Unapoacha kufikiri tayari umeanza kufa. My God, one minute please. Nafundisha kiprofesa leo. Kwa hiyo hapa pana vikwazo mbalimbali ambavyo huyu mtu vinamsubiri, na ndio maisha yetu ya kawaida. Kwanza hapa pana pessimist, yani mtu unakutana na mtu ambaye ni mtu ambaye ana mawazo negative mindset. Na negative mindset ambayo Daudi alikutana nayo ni ya kaka yake. Anamwambia tunakujua moyo wako ulivyo mbaya. Nani alikuambia uje? Umekuja kuvitazama vita. Na yeye ana negative mindset na hauwezi kumpiga Mfilisti huyu. Hata Sauli mwenyewe alipomwangalia Daudi alikutana na mtu ambaye ana negative. Kwa hiyo once unapokuwa na dream, mtu wa kwanza kukushoot, awe ni mke wako hapo kitandani, awe ni mume wako hapo kitandani, anaweza akawa na negative mindset. Ni mtu ambaye anawaza mambo ambayo hayawezi kutokea, anawaza mabaya. Kwa hiyo awe rafiki yako unamshirikisha moyo wake, unawaza kwamba haitawezekana. Alafu kuna ubinafsi pale. Yeye amefunga na rasta kabisa, yuko serious na rungu yake. Alafu pale pana watu ambao tunasema egoism au ego, watu ambao ni mabinafsi wenye ambao hawatakuruhusu kwa sababu ya ubinafsi wao kwenye organization. Alafu kuna haters, wale watu wanaoumiza, wale ambao wapo kwa ajili ya kukusababishia maumivu, wako pamoja na wewe. Alafu tena huyu haters yuko pale. Alafu kuna society, jamii. Jamii iko pale inakusubiri, nini unataka kutuambia? Can you imagine jamii ya Wayahudi ambao walikuwa wanaamini juu ya Sabato ndio walimuua Yesu, kwamba unatuambia unaponya watu siku ya Sabato. Jamii, society, na jamii unayotoka sijui ina mchango gani. Anaona jamii kabisa yenyewe ina ndevu. Alafu kuna doubt, kuna guilt, kuna fear, kuna relatives, kuna friends, kuna rejection. Wote hao kila mtu ana silaha yake. Lakini nimefurahia sana wa mwisho kabisa pale juu ni boss. Yeye amebeba bunduki. Hao wengine wamebeba rungu, wengine wamebeba, lakini bosi wako yeye yuko na bunduki ya kuhakikisha hata kama umewapita hawa wote, lakini hapa kwenye mashine gani you can't. Na I can see your boss ambaye hataki uingie na gari mpya kazini, hataki akuone unaenda kusoma, hataki akuone ukiwa na jina kwenye hiyo organization. Yeye amebeba gun. Very serious. Alafu nikapenda sana huyu mwanake, kwanza ana gun, alafu ana kifua, alafu amevaa black, amevaa miwani meusi kiasi kwamba hakuangalii usoni, hacheki na mbuzi au ana uso wa mbuzi. Kwa hiyo hakuangalii, ijapokuwa unaweza ukamtabasamia, lakini yeye amevaa miwani meusi. Asizimie moyo. Sasa tunapozungumza hapa juu ya kutokuzimia moyo, tunataka huyu mtu atoke hapa apishane na hawa watu wote wanaomvizia na changamoto zote zilizoko duniani. Yesu Kristo akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Sasa dhiki ya ulimwengu ni hii. Sasa ni namna gani ulivyo na proposal hii ulionayo hapa uweze kupita kwenye hii barabara mpaka ufike kwenye goal pale, na ni wewe, na ni lazima ufike. Magwaya, lazima ufike pale. Na namuona bosi wako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yeye ana bunduki. Nataka kuzungumza, nataka kumaanisha nini hapa? Nataka kusema ili ufike pale Ndio sababu ya hao wachungaji wote kuja hapa, wakutie moyo kwenye business plan ulionayo, achievement life unayofikiria. Na nataka nikuambie, kufika tunafika. Kwa nini? Katika wiki hizi mbili mpaka tarehe 27 tutakapokuwa tunahitimisha, tutakuwa na kitu tunachokiita upako wa Alpha na upako wa Omega. No one will stop you. Hayupo mtu ambaye atakusimamisha njiani. Iwe ni mazingira, iwe ni wadui, wawe ni watu ambao wamejipanga, iwe ni society. Kama Kristo Yesu alishinda, na mimi na wewe utashinda. Pigie tena Yehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, mwambie usizimie moyo. Mwambie tena usizimie moyo. Mwambie tena usizimie moyo. Mtu yeyote asizimie moyo. Okay, this is the end of class this morning. Can you stand up please? Nataka nikuombee. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Hata mawimbi yakinipiga, bado nitasimama. Njia yangu yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo kwake nasimama ndiye mwamba
Ni salama,
salama.
ndiye mwamba ni salama.
Na hiyo ndiyo sala yako umejiombea. Inua mkono wako nikubariki. Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako, na mimi ninawafunika kwa damu yako ya thamani asubuhi ya leo, watoto wako wote walioko hapa na wale wanaotusikia. Asante kwa sababu njia hii imesonga na ni nyembamba, lakini uhimidiwe kwa sababu unawapeleka watoto wako kufikia kwenye malengo. Haijalishi hatari zilizo njiani na ajali ambazo adui ameziandaa kupinga maono na ndoto zile ambazo tumezibeba katika mabega yetu na katika mioyo yetu. Baba, ninaomba uwafufulie mioyo wale waliozimia. Kwa juma hili useme na kanisa lako. Wabariki wanapokwenda makazini, maofisini na mahali popote pale. Utukufu wako uende pamoja na watu wako. Uibariki siku hii ya leo ikawe siku ya baraka. Asante Yesu kwa ajili ya dhabihu na sadaka zetu tunapotoa asubuhi ya leo. Ninakusihi, pokea dhabihu na sadaka zetu, utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu. Amen. Pokeeni baraka wa Bwana. Wachungaji, mwinue mikono yenu wabariki watu hawa. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uwe na moyo mkuu, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba tafadhali tumia nafasi hii kwa muda mfupi unapokimbilia kazini kumtolea Bwana dhabihu na sadaka yako ya shukrani. Mwambie Mungu, sema nami katika juma haya mawili, sema na moyo wangu katika majuma haya mawili. Na kuomba pia, nitakuwa nafundisha asubuhi na jioni. Endapo utashindwa kufika, tufuatilie katika somo hili kwa radio au kwa TV online, lakini pia kwenye Upendo TV. Itakuwa katika Upendo TV, TV online pamoja na Upendo Radio Upendo. Lakini pia fika we mwenyewe kwenye ibada asubuhi na jioni. Panga nafasi yako vizuri. Somo hili nimesema ni mambo ya kiuchumi.
Kutokana na Biblia. Nafundisha habari za kiuchumi. Kwa hiyo ninajua tunapita kwenye changamoto mbalimbali za kiuchumi na watu wengi wamezimia moyo. Basi Mungu awabariki. Toa sadaka yako, mwambie Mungu, sema nami katika zamu hii ya wiki hizi mbili, usinipite Mwokozi. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen. Karibu praise team. Cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake ndiye mwamba, kwake Yesu ndiye mwamba, njia yangu hii kwake Yesu nasema ndiye mwamba, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba.
Wale ambao wanahitaji maombi binafsi wanaweza wakafika huku mbele kwa ajili ya kuombewa kwa haraka. Wachungaji wako hapa kwa ajili ya kuombea hawa watu wenye shida mbalimbali.
Kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha, kukesha